Turudi hapa, unamfahamu vipi GeorDavie? Licha ya kwamba kuna kahistoria kafupi umeanza kukazungumza, tunatamani tumfahamu vizuri toka alipoanza mpaka leo.
Okay.
Pengine inawezekana wengine wanatafuta kutaka kujua historia yake, na hapa pengine anapoonekana watu inawezekana kuna watu wanadhani mtu ameweza kuibuka kama uyoga.
Okay.
Tumepata story kwamba wewe unafahamiana naye vizuri na wewe ni miongoni mwa washirika wa mwanzo wa GeorDavie.
Okay. Okay. Sasa mimi namfahamu mtumishi wa Mungu kwa namna hii. Mwaka 2000 niliweza kuhudhuria kwenye huduma yake, na nilipofika pale kwa mara ya kwanza kabisa nilikuta wanasali sebuleni na walikuwa ni watu kama watano. Nakumbuka kulikuwa na vijana wake, walikuwa mwingine anapiga keyboard na mwingine gita. Na of course katika mtazamo tu wa kawaida kwangu mimi, kwa sababu mimi nilikuwa Mluteri
Kabla huko ulifikafikaje?
pale. Mimi nilifika kupitia nilikuwa nasikia kuna mtumishi, kuna mtumishi. Baadaye nikaa nauliza wapi? Maana unajua watu wanapeana taarifa, kuna mtumishi, kuna huduma mahali. Sasa natafuta huduma yenyewe, sioni kanisa. Lakini wakasema, wanaeleza ni nyumba fulani. Baadaye nikapangilia sasa kuenda kwamba kwa siku ya Jumapili nikaenda, nikafika pale, ndio nikakuta wanaendelea na ibada hapo, tukashiriki ibada pamoja. Lakini sasa of course baadaye wakapanga kufanya mkutano, japokuwa sijajua walitengeneza mikakati gani, lakini kwa sababu mimi nilikuwa pia shule, kwa hiyo kuna vipindi fulani nilikuwa nahudhuria, vingine nilikuwa sivihudhurii. Nikahudhuria tena kwenye mkutano.
Mwaka 2000 eh?
Yeah, nimehudhuria kwenye mkutano, nimehudhuria kwenye ule mkutano. Ule mkutano watu walikuwa wachache sana.
Alifanyia wapi?
Alifanyia hapo Kisongo, maeneo tu hapo ambapo kulikuwa na nyumba yake. Sisi tunaita mlimani, hapo kulikuwa na kilima fulani. Ukiwa Kisongo ni maeneo ya juu.
Pale juu alipojenga Ikulu.
Yeah. Sasa hapo kwa sababu mimi sasa mimi pale sijaenda.
Inaitwa Ikulu.
Kwa sijajua kajenga pale au kajenga bila.
Okay.
Ukishuka Kisongo kama unatokea mjini lazima uvuke upande wa pili. Kuna upande wa ambapo kuna shell fulani ambayo iko karibu na barabara, alafu kuna njia inaelekea huko juu. Ndiko alikokuwa ameanzia huduma. Na hata mkutano wa kwanza alifanyia pale. Alafu na kipindi hicho sasa wakaanza anazungumza pale kwenye mkutano, naona watu wengi, alafu mimi nikihesabu wale watu walikuwa wachache sana kabisa, yani nilihesabu hawakuzidi watu 20 kwenye ule mkutano.
Walikuwa wachache kwenye ule mkutano. Okay.
Lakini anazungumza kwamba naona watu wengi. So ukumbuke ndio nimeokoka mwanzoni mwanzoni, kwa hiyo na maswali mengi, watu wengi.
Wakati huo yeye pale alipokuwa anahubiri anaendeshea ibada zake kwenye ile nyumba, alikuwa na washirika wangapi?
Sasa hapo mimi nilivyoingia kwenye ile ibada tulikuwa watano, yani mimi mwenyewe na wale niliowakuta tukawa watano.
Okay. Yani maana yake ulikuwa wewe, wale vijana wake.
Yes. Kuna vijana walikuwa wanapiga keyboard na gita na mama Pastor Anna.
Okay. Okay. Sawa. Yani maana yake ilikuwa watoto wawili, mama Pastor Anna na GeorDavie.
Yes, exactly.
Okay.
Yeah.
Wewe ukaongezeka ukawa watano.
Nikaongezeka pale.
Sawa.
Ukumbuke sasa, unajua nimetoka Lutheran, tukikuwa wengi, sasa ukikaa unakuwa wachache, unakuwa na maswali mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo unajiuliza kwamba hii dini inakuwaje? Kweli nimeokoka, lakini una maswali nayo sana.
Sawa sawa.
Yeah. Lakini pia haikuwa inaitwa Ngurumo ya Upako. Haikuwa inaitwa hivyo. Kipindi hicho kwa kumbukumbu nilizokuwa nazo ilikuwa inaitwa Destiny Church. Kwa kipindi hicho nilikuwa nayo. Baadaye wakaja wakaanzisha tena, ikaanzishwa redio inaitwa Supreme, ambayo pia ilikuwa inatusaidia sana wakati tukiwa shule na nini, tunasikiliza na vijana na tumekuwa tukihudhuria. Lakini sasa ukumbuke kipindi hicho unapohudhuria, sisi ni wanafunzi. Unajua hii sasa nataka tunizungumze pia kwa watumishi kwamba kuwathamini wanafunzi. Ya yule mama alinithamini sana.
Mke.
Ya yule Pastor Anna, na alikuwa ananitia moyo sana, uje tena, unaona. Sasa Of course pamoja na majukumu ya masomo, maana kipindi hicho ndio tulikuwa tunakaribia karibia kumaliza. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi sana, nilikuwa na mikakati hiki na hiki, lakini nilikuwa naona kwamba wanafunzi ni wa muhimu sana. Yaani hivi tumeanza kuona kabisa kwamba wanafunzi wanapokuwa shuleni, wanapokuja kanisani, wathamini sana, kwa sababu ni watu wa muhimu sana baadaye.
Okay. Sawa.
Yeah.
Yeah. Hiyo picha ambayo unaizungumza sasa hivi wakati anaanza na mpaka sasa hivi, tunawapa au tunatoa picha gani pengine kwa washirika ambao sasa ni wengi kwenye kanisa lake, na pengine inawezekana kukawa na nguvu kubwa zaidi ambao leo ukiwaambia chochote kuhusu GeorDavie ama ukizungumza kinyume kuhusu GeorDavie hawakuelewi.
Okay.
Inatoa picha gani pengine?
Okay. Labda nizungumzie, niseme tu kwamba watu wajue kwamba kuna mahali ambapo mtu anaweza akatoka kwenda mahali fulani. GeorDavie kwa jinsi nilivyoona Mungu amemtoa mbali sana, kwa sababu kutoka hapo Kisongo wanakoita mlimani hapo juu, Mungu amewasaidia. Maana mimi sasa nimekuja huku Dar es Salaam kipindi hicho, amewasaidia wakamove, wakaja sehemu anaita hapo Sheli, hapo Sheli kwa juu kulikuwa na ukumbi ambao uko juu yake kwenye hiyo Sheli. Na siku moja nikatoka hapa Dar es Salaam nikawa nimeenda Arusha, na mimi nikasema natamani nisali pale. Nikatoka kwa sababu nyumbani kwetu ni Nengu, ni mbali kidogo pale. Kutoka TMA kuja mpaka pale pana umbali kidogo, sio kwamba ni karibu, ni mbali sana. Kwa hiyo nikasema nataka nikasali pale leo.
Sawa.
Kwa hiyo ni wakati nilipokuwa naenda nataka nisali sasa, nauliza lile kanisa ambalo lilikuwa kule juu, wakaniambia sasa hivi aliko kule liko hapo Sheli. Na kipindi hicho nafikiri walikuwa wanafanyia kwenye Sheli hapo. Kwa hiyo nikaenda pale, kwa kweli walinipokea vizuri sana, walinikaribisha vizuri na unajua wageni, mgeni ukifika kuna mengi, nilipewa maziwa, nikaribishwa. Kwa kweli nikasema kama nitaendelea kuwa Dar es Salaam inabidi nitaendelea kusali hapa. Lakini kwa kweli baadaye ikafika mahali nikarudi tena Dar es Salaam. Lakini baadaye nikaja kuona picha nyingine kubwa, Mungu amemuinua mtumishi wake, ambapo sasa naweza kuzungumza na watu kwamba jamani, watu wasicheze na hiyo neema, kwa sababu kweli Mungu alimuinua huyo bwana kabisa. Na watu ambao wako pamoja na mtumishi wa Mungu waheshimu mafuta yale, kwa sababu hakuinuka tu hivi hivi, kuna mahali amepita. Mpaka leo anakaa kwenye ile nyumba anayokaa, japokuwa mimi bado sijafika, lakini napata ramani kwa kipindi hicho, nikitoka najua naelekea wapi, mazingira waliokuwa nayo na sasa ni tofauti. Watu waheshimu, kwa sababu watu wametoka mbali kabisa.
Sawa sawa.
Yani kama umepata neema ya kuwa chini ya mtumishi wa Bwana, heshimu mafuta hayo. Yani heshimu mafuta. Na kibiblia kuna neno moja nataka nisome, anasema hivi, anasema ukimwamini Mungu unathibitika, ukimwamini nabii unafanikiwa.
Okay. Okay.
Unaona kuna tofauti hapo.
Okay. Okay.
Ukimwamini Mungu unathibitika kwamba wewe ni mwana wa Mungu, lakini ukimwamini nabii wewe unafanikiwa.
Unathibitika ni mwana wa Mungu. Okay. Sawa.
Kwa unaweza kusema pia kuna watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawaamini watumishi wa Mungu.
Okay. Okay.
Yep.
Okay.
Kwa hiyo nataka tu niwaambie pia watumishi ambao au watendakazi walioko hapo, waumini wa kawaida ambao wako pale, wamwamini mtumishi wa Bwana, kwa sababu wanapomwamini nabii ambaye Mungu ameweka kwao, mafanikio yanakuja kabisa.
Okay. Sawa. Sawa sawa.
Exactly, mimi sina mashaka
Sawa sawa. Amekuwa ni mtu wa kujitolea na kuwatolea au kutoa misaada kwa watu mbalimbali, lakini hicho kimegeuka kuwa mwiba pia kwake, watu wakikisema tofauti.
sana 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 sana. Okay. Sawa.
Kuna wengine wanasema anajivuna, kuna wengine pengine wametaka kumuhusisha na kwamba ni anapata wapi pesa. Wengine wamezungumza kuhusiana na masuala ya Freemason, wengine wamesema anataka pengine labda kupata nafasi serikalini, kugombea pengine nafasi za ubunge na vitu vingine. Hili unalisemaje?
Okay. Labda tu niweke wazi, kila jambo zuri lina vita, hilo tulielewe. Kuna siku Yesu aliponya mtu siku ya Sabato, watu walilalamika, kwa nini anamponya mtu siku ya Sabato? Hii ilikuwa issue kweli ya kujadili?
Lakini watu yani hata ungefanya bado watu wangeongea. Lakini mimi nasema, namwambia mtumishi wa Mungu aendelee kufanya kazi.
Okay.
Yani hiyo sio kitu cha kusikiliza, anatakiwa ipuuzie hicho, aendelee kufanya kazi kwa sababu watu wataongea, baadaye watanyamaza. Kwa sababu najua kimsingi kila unalolifanya anaye appreciate ni Mungu na watu wake. Kuna wengine wanaweza akawa wanazungumza kwa lengo baya, kutaka kutengeneza mikakati mibaya, kutaka pengine kukuharibu au kuvuruga kile ulichokifanya kiwe hakina nguvu, kwamba mtu akitazama akionekane kwamba hicho kitu sio cha maana sana, sio cha kutiliwa maanani sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini binafsi mimi naona ni kazi nzuri na sioni haja, yani sioni haja watu kuendelea kuzungumza zaidi sana juu ya jambo hilo.
Mm.
Mimi ningetakiwa kusema hivi kwa lugha nyepesi, yani nazungumza tu from my heart, yani ukweli kabisa, anachokifanya mtumishi wa Mungu ni kitu kizuri sana, na kinatakiwa watumishi wa Mungu wengine waige kitu kama hicho.
Okay.
Kwa mfano, nilikuwa namwangalia mchungaji Mashimo. Mimi wakati mwingine nikienda Mbezi namuona.
Mm.
Yule bwana anapenda sana kuhubiri Injili na nini, na amesaidiwa, amepata chombo kwa ajili ya kuhubiria Injili. Sasa utamlaumu huyu mtu anayetoa kitu kizuri kama hicho? Mimi nafikiri tu basi mtu ana lengo baya.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba naweza kusema kwa watumishi wa Mungu wengine tuige mfano huo.
Okay.
Kwa sababu unakaa na hela benki. Kama kwa mfano tu mtumishi wa Mungu GeoDavie ametoa milioni 100 kwa ajili ya lile soko. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba anataka mambo ya siasa. Yeye akitaka, mbona ni issue ndogo tu.
Mm.
Lakini sasa sisi watumishi wa Mungu huduma tulio nayo ni kubwa kuliko siasa.
Okay.
Kabisa. Hiyo mimi naweza kusema mimi sitegemei kuona mtumishi wa Mungu Nabii GeoDavie kwamba yeye anataka kugombea. Kwanza hiyo ni cheo cha chini sana kugombea ubunge. Yani mimi naona kama cheo cha chini.
Mm.
Ujue kuwa msemaji wa serikali ya mbinguni ni kitu kikubwa sana. Yaani sasa sometimes tunaweza tukajishusha, yani unashuka chini.
Mm.
Kama mimi hapa, mimi sitarajii kuja kugombea ubunge. Kwa sababu kwanza mimi najitambua kwamba mimi ni nani na nawakilisha nini.
Okay. Kuna watumishi kama wewe waliwahi kusema hivyo kabla kwamba ubunge ni cheo cha chini kiasi kwamba uwaziri ni cheo cha chini, hawawezi kugombea vitu kama hivyo. Lakini baadaye tunakuja kuona ni miongoni mwa watu waliogombea na wako bungeni na ni mtumishi wa Mungu, na mwanzo alizungumza kama wewe. Maana yake tusije tukapata maneno au neno ambalo unalisema sasa, kesho tukamkuta Moreli naye yuko jukwaani ananadi sera aende bungeni Dodoma.
Hapana, hapana, haitawezekana. Wewe hifadhi maneno hayo, yakitokea hayo ndio yaibue hayo.
Okay, sawa.
Lakini naamini kwamba haitatokea kwa sababu kwanza na kazi kubwa kwa ajili ya Bwana, na sitegemei pia, siwezi kujua hao walioitwa hivyo kwenda kufanya hiyo kitu.
Na tukitazama GeoDavie hapa karibuni, nafikiri kama wiki moja iliyopita, amewaita machangudoa kanisani kwake na amezungumza nao na ni wakaenda madhabahuni, na lengo la kuwaita pale kanisani ni kuweza kuwapatia mitaji.
Mchangudoa.
Na ni wengi, walikuwa zaidi ya 20 kwenda 30. Tunadhani kitendo alichokifanya cha kuwaita wale makahaba madhabahuni na kuwapatia ule msaada, na amedai atakuwa anawapatia kwa awamu milioni 10 10, tunadhani inaweza ikasaidia. Na je, unadhani kitendo alichokifanya kinaleta picha gani?
Okay. Kwanza naweza kusema kitendo alichokifanya ni kizuri, sababu najua watu wengi hawajui kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya wale waliopotea. Sasa makahaba wamepotea, na kimsingi wale makahaba hata ukiwahoji kwamba kwa nini mnafanya kazi hii, mwingine atakwambia sina mtaji. Kwa ameamua kuingia kule kwa sababu hana mtaji. Kwa mimi nampongeza, ni kazi nzuri na itawasaidia wengi kutoka kwenye ukahaba. Ni nzuri, siwezi kupinga, ni kazi nzuri, na kama tu ameweza kuitikia wakaja, wamesikia neno kwa masikio yao. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa wamesikia neno, Neno limeingia ndani, linaanza kuwabadilisha. Hata akipewa mtaji, mabadiliko yatatokea.
Watu kama wale tunaona ni kama roho fulani imewavaa.
Okay.
Tunadhani kwamba wanaweza wakabadilika.
Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Sasa wameenda kwa Mungu, Mungu atawasaidia, watabadilika.
Okay.
Yeah.
Unamfahamu GeorDavie toka mwanzo. Kuna nguvu gani nyingine ya nyuma ambayo inamsaidia kufeva huduma yake? Kwa sababu watu wengi wanalalamika ama wanatoa mawazo mengi kwamba sio kawaida.
Okay. Labda nizungumze GeorDavie toka mwanzo. Kwanza na mambo kadhaa kama mawili. Toka mwanzo nilikuwa namuona kabisa ni ana moyo wa utoaji. Niliona kabisa kipindi hicho. Kwa sababu hata nilivyokuja mwaka 2005, nilivyoenda 2005 Arusha, walinipokea vizuri sana sana. Kwanza ile namna tu ya handling walivyonipokea, lakini pia na smart, ile usmart, unajua kwa kweli yule bwana alikuwa yuko smart. Yaani pamoja kwamba walivyokuwa naanza ile huduma mwanzoni mazingira yalikuwa haya, lakini alikuwa yuko smart.
Okay. Sawa sawa.
Hiyo nayo naona ina, lakini pia ana discipline. Leo nimefundisha somo la discipline, self discipline. Ana self discipline. Unajua sio rahisi sana kumkuta Mheshimiwa GeorDavie yuko kwenye vikao, sijui vikao gani. Unaona? Kama anatokea ni tukio maalum.
Okay.
Ile ndio tunaita self discipline. Ana self discipline kwa maana ya kwamba anajua nini nifanye na ipi nisifanye.
Okay.
Hiyo nayo nimejifunza sana kitu kikubwa kwake.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Okay. Amewasaidia wengi na miongoni baadhi ya watu ambao amewasaidia wakishatoka, wamesaidiwa, wanamaliza, kuna maneno tena yanaanza kurudi. Kuna baadhi ya watu tunawaona kwenye mitandao hawamsemi vizuri tena. Wengine wanasema oh, unatulazimisha tukusifu, tukutangaze. Kuna mtumishi mmoja yuko nchini Kenya amejinasibu kwenye mitandao ya kijamii kwamba baada ya kusaidiwa gari ni kama anaona kama ile kitu alichosaidiwa kinakuwa na buguza. Hiki kwako na ki
Okay. Labda nizungumzie tu kwa ujumla. Anyway, siendi kwake moja kwa moja, lakini nitazungumzia tu kwa muktadha wa namna hii kwamba kimsingi wanaoshukuru mara nyingi ni wachache sana, na hata wale walioponywa 10 alikuja mmoja akashukuru. Unaona nguvu ya shukurani ilivyo. Yaani wanaoshukuru ni wachache. Unajua wanaohitaji ni wengi, ila wanaoshukuru ni wachache. Hiyo note sana hiyo. Wanaohitaji ni wengi sana, lakini wanaohitaji kurudi kutoa shukurani huwa ni wachache sana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri kwa picha hiyo unaweza ukaelewa sasa kwamba katika wale ambao wamepata mahitaji, wanaokuja kushukuru ni wachache sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji, tunaelekea ukingoni mwa interview yetu kwa siku hii ya leo nikiwa na Apostle Mollel, tunamalizia interview yetu hii. Unawaambia nini hivi sasa wale ambao ni watumishi wako chini ya mafuta yake?
Okay. Jambo la kwanza, najua katika huduma hakuna kitu kizuri na cha baraka kuwa na discipline. Tunaita self discipline. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa na nidhamu binafsi ndani yao kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, utii. Unajua utii husababisha baraka kutokea. Maana Biblia inasema katika Isaya, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini kama mkikataa, unaona hapo? Sasa watu wengi, unajua watu wengi wanaweza akawa wanapigwa ila hawajajua kwamba wanapigwa kwa sababu wamekataa. Kwa hiyo nawaambia pia kwamba wajitahidi na wapambane kwa gharama yoyote, watii maagizo ambayo mtumishi wa Mungu anatoa. Unajua mtumishi wa Mungu mpaka anazungumza kitu ameongea na Mungu. Kwa sababu wakati mwingine hizi huduma, waanzilishi wa huduma wanaelewa vita iliyopo, lakini pia ni watu wanaosikia sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu hawezi tu akampa mtu kitu ambaye sio msikivu. Kwa hiyo nawaasa pia wajifunze kutii na kuheshimu, alafu pia wajifunze kufanya kazi kama baba yao.
Hiyo ndio kitu cha muhimu sana, kwa sababu unapojifunza kufanya kazi kama baba yako, yale mafuta alionayo baba yako yanashuka juu yako vile unavyotii. Lakini usipotii, kwa sababu ni kitu cha, unajua mafuta yana tabia hivi, maana watu wengi hawajui, wanafikiri kumimina tu mafuta juu ya mtu wanafikiri kwamba hiyo ndio inafanya kazi. Kinachofanya kazi sana ni ndani ya moyo wa mtu, ile connection ya ndani na yale mafuta. Sasa kama ndani kuko salama, wanapomimina mafuta, mtumishi wa Mungu akimimina mafuta juu yao, baraka zinaachiliwa.
Okay.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba waanze kwanza kumpenda mtumishi wa Mungu, lakini kujitoa kwa ajili ya ile kazi, lakini utii pia na self discipline kabisa.
Okay.
Alafu kingine ambacho pia nataka pia nizungumze, yani niseme wazi, kila mtu GeoDavie ni GeoDavie tu.
Sawa sawa.
Mheshimiwa GeoDavie ni yeye. Yani kila mtu ana kitu cha pekee yake. Tunao watumishi wengi hapa, lakini kila mtu ana kitu cha pekee yake ambacho unaweza ukakizungumza. Sasa tukiiga, kuiga ni jambo zuri, lakini unapoiga kitu kizuri kwa sababu huna nia mbaya, Mungu atakufikishia kwenye kila ambacho pale ambapo unatakiwa kufika. Kwa hiyo mimi naamini kuwa pia wale watumishi ambao wako chini yake wanatakiwa kusapoti huduma kwa maombi, lakini pia kwa kutii mtumishi wa Bwana na kufanya kazi pamoja naye kwa ushirika. Alafu wasitengeneze maneno, watengeneze kuijenga huduma, kwa sababu mtumishi huyu wa Mungu ametoka mbali. Kama hiyo huduma unaiona leo hapo mambo yanakuwa vizuri, waelewage walikotoka.
Okay.
Kipindi hicho cha wanaita radio yao haikuwa inaitwa Ngurumo, ilikuwa inaitwa Supreme Radio. Kipindi hicho mambo yalikuwa magumu sana, alafu radio ile ilikuwa haiendi sehemu mbali, haiendi mbali sana. Unaona, ilikuwa tu katika maeneo ya jirani.
Sawa sawa.
Sasa watu waelewe kwamba Mungu anapomuinua mtu huwa anakusudi ili awainue wengine. Kwa hiyo nawatia moyo pia wale ambao wako pamoja naye wafanye kazi kwa uadilifu. Integrity muhimu sana. Fanye kazi kwa uadilifu kwa sababu uadilifu ndio mlango wa mafanikio. Amen.
Okay. Sawa sawa. Tumalize kwa wito kuhusiana na ujenzi wa kanisa lako.
Ndio.
Pengine kuna sapoti unahitaji kutoka mahala popote ama la, nani pengine unatamani akusaidie ili kuweza kupata sapoti ya ujenzi wa kanisa.
Okay. Kwa ujumla labda tu niseme kwa sababu ninyi mmeona ujenzi unaendelea vizuri, mmefika na mmeona nguzo kama ambavyo mnaweza mkaangalia, kuna nguzo hizo ziko nyuma na zingine ziko madhabahuni, lakini naweza kusema yoyote anayeguswa na jambo hili, yoyote, kwa sasa hivi kwa hatua tulionayo tunahitaji kama milioni 70 kwa ajili ya kuweza kufikia mahali fulani, na tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo yoyote ambaye anatazama video hii, vile Mungu amekubariki, maana kuna watu Mungu amewabariki, kuna watu wana pesa benki. Kadiri Mungu amekubariki, basi unaweza ukafanya chochote. Hata mtumishi wa Mungu naye kama Mungu atakuwa amemgusa pia, maana kwa kweli neema hiyo anayo, kazi ni kubwa. Kwa hiyo yoyote atakayeguswa na hilo, basi tutakuwekea account number ya kanisa ili uweze kuweka kila ambacho Mungu amekubariki nacho. Lakini kwa ujumla ni kwamba tunahitaji support sana, kwa sababu wewe mwenyewe mtangazaji umeona kazi ilivyo kubwa na umebahatika kuona ramani ya jengo ilivyo.
Sawa.
Ni jengo la maana na zuri na linampa Mungu utukufu.
Sawa sawa.
Yeah.
Wana kwa mawasiliano pengine?
Kwa mawasiliano unaweza ukapiga namba hizi 0787 70 80 79. Hizo namba zinapatikana bila shida. Na nikwambie tu mtangazaji, kama unavyoona, tunaona hapo kwenye jengo letu hili, hii jengo linatakiwa tulibomoe mapema kwa sababu haliko imara, na ndio maana tunapambana pia na ujenzi wa jengo hili la kudumu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hilo zoezi la hela hizo, yani kama Mungu akikugusa popote ulipo, karibu sana, maana unatoa kwa ajili ya Bwana. Mungu akubariki sana.
Nikushukuru sana Pastor na asante kwa kutukaribisha.
Asante. Amina.
Tunakutakia kazi njema.
Karibuni tena.
Mtazamaji wa MwanaHalisi, tumekuwa na mazungumzo mazuri na marefu na mtumishi wa Mungu Apostle Mollel amezungumza mambo mengi sana sana, kubwa ambalo limenigusa na hasa nikajisikia pia kutafakari sana. Ni nani mtumishi wa sasa na mtu yeyote tu wa sasa anaweza kukataa milioni 20 ambazo ameletewa tena bure kwa ajili ya kusapoti kazi ya Bwana? Naamini umejua sababu iliyosababisha. Nikutakia wakati mwema na tukutane wakati mwingine. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.